Kiswahili kimeendelea kufika kwenye meza kubwa kubwa za dunia, ambapo kwenye siku ya kwanza ya Mei 2018 kimeandikwa mezani mwa La Liga huko Hispania. Kwenye meza hiyo ndiko kunakopatikana timu kubwa za soka kama Real Madrid na Barcelona kwenye ligi kuu ya soka Hispania, ambapo ukurasa wa La Liga kwenye Instagram wenye wafuasi zaidi ya milioni 7 uliweka posti 4 kwenye Instagram yao upande wa Insta Stories kwa kutumia lugha ya Kiswahili, tena Kiswahili cha anayekifahamu. Posti ya kwanza ilianza kwa salamu ikisema, mambo vipi, La Liga inaongea Kiswahili. Posti inayofuata waliweka picha ya Messi na Suarez na wakawa wamewatag Barcelona, wakasema Barcelona wametwaa ubingwa wa 25 katika historia ya La Liga. Na posti nyingine ndo kama hivi. Na posti ya mwisho kwa lugha ya Kiswahili iliwazungumzia Betis, ambapo ilisema Betis wataweza kucheza tena kwenye kombe la Europa baada ya kutokucheza kwa kipindi cha miaka 5. Hizo ndo posti za Kiswahili kwenye ukurasa wa Instagram wa La Liga wenye wafuasi zaidi ya milioni 7 huko Hispania. Mimi ni Millard Ayo na kazi yangu ni kuripoti na kuzisogeza karibu yako habari zote kuanzia za mastaa, habari za michezo, siasa, movie na mengine. Hakikisha umebonyeza palipoandikwa subscribe hapa kwenye YouTube ya Millard Ayo na kubonyeza ile kengele pale kulia ili upate notification ya kila habari mpya inayowekwa hapa. Usisahau pia kuinstall application mpya ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS.